Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Karibuni tena katika kipindi chenu pendwa kabisa cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinakuletea mfululizo wa jinsi wana wa Mungu mbalimbali wanavyopata kuongozwa katika maono yao, kupata kufikia kile kilele na utukufu wa maono yao kwa kupitia Roho Mtakatifu. Na siku ya leo kwa namna kipekee tunapenda kuwakaribisha, tumewaletea mgeni mwingine ambaye atapata kutushirikisha habari za Roho Mtakatifu, jinsi alivyoyakulia maono yake mpaka akafikia kile kilele sasa hizi tunakiona katika damu na nyama. Kwa namna kipekee pia tunapenda kuwashukuru wote ambao mmepata kufuatilia vipindi vilivyopita katika Roho ya Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Hakika natumaini mmebarikiwa sana, natumaini kwamba mmepata kujifunza kitu, na karibuni tena mezani siku hii ya leo mpate kujifunza mambo mengi na mengi zaidi kwa kupitia mgeni wetu. Kwa namna kipekee napenda kumkaribisha ajitambulishe tupate kumjua kabla hatujaendelea na mazungumzo yetu. Karibu sana.
Asante sana na wasalimia katika jina la Yesu.
Amina.
Mimi ni Prosper Kasesela Ntepa wa huduma The Oasis of Healing Church na ni mchungaji, mwanzilishi na askofu mkuu wa The Oasis of Healing Church.
Amina. Amina. Kwa namna kipekee tumepata neema ya kukutana na Prosper Ntepa ambaye ni mwanzilishi wa hii huduma ya kimataifa ya Oasis Healing Ministries. Na kwa namna kipekee tunapenda kujua kutoka kwake huu mchakato wa maono wa wito ambapo toka Bwana amemuita, toka pale ambapo amepokea maono ilianzaje? Maana ukiangalia Zaburi ya 37:25 na anasema Daudi alisema alikuwa kijana sasa ni mzee, kwamba uzee sio tu kuzeeka, lakini ni kupata hekima, maarifa katika kile kitu ambacho Bwana alimpitisha, lile darasa ambalo Bwana alimpitisha. Na sisi tunatamani kujua kuanzia ulipopokea wito ni ilianzaje anzaje?
Kwanza niliokoka Disemba tarehe 22 mwaka 79. Ikifika Disemba 2023 itakuwa ni miaka 44.
Amina.
Na mwaka 80 nilijazwa Roho Mtakatifu. Katika kujazwa Roho Mtakatifu, baadaye miaka iliyofuata nilianza kuongeza kile kiwango cha maombi. Kufikia mwaka 82 nikiomba masaa 2.5 na kwa kama vile ndio ceiling, yani ndio nimefika, siwezi kuzidi. Lakini nilipoanza kuongeza muda wa maombi wa kuomba kwa masaa mengi, nilianza pia kujifunza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Sababu kimsingi huduma haianzishwi na mwanadamu au mtoto wa Mungu anavyotaka.
Amina.
Ni Roho Mtakatifu ndio anayeweka neema. Na maisha ni safari ya ugunduzi wa kujua vipawa, karama na ile potential, ule uwezo uliojificha ambao Mungu ameuweka ndani yako. Kwa hiyo baadaye nilivyozidi kumtafuta Mungu, nikaanza kujifunza kuisikia sauti ya Mungu, na Mungu baadaye akaanza kusema ameniita. Sehemu ya kwanza ambayo Mungu alionyesha kuniita ni katika huduma ya ualimu. Na baadaye nilipokuwa chuo kikuu, nilikuwa chuo kikuu 86 mpaka 89. Na kuna kipindi Mungu akaniongoza kufanya mikutano ya uinjilisti kwenye vyuo. Mungu alikuwa ameshasema na mimi kwamba licha ya kuita kwenye ualimu, nimekuita pia kwenye uinjilisti. Kwa hiyo nikaona nifanye mazoezi ya kuona ule uthibitisho kwamba hiyo huduma ya uinjilisti ipo. Tulipokwenda Mbeya, maana nilisoma degree ya ualimu, kwa hiyo tulienda kwenye mazoezi shule ya sekondari Loleza, tukaandaa crusade pale, wakaokoka wanafunzi karibu 25 kuanzia form 1 mpaka form 6. Tukaandaa kwenye chuo cha uhasibu Mbeya ambacho sasa hivi kiko chini ya TIA. Kulikuwa mna mwanaume aliyeokoka, nilipohubiri wakaokoka watu 8 ambao karibu walio wengi walikuwa wanaume. Tukaandaa pia kwenye mkutano kwenye chuo cha Mbeya Technical College ambayo sasa hivi ni university. Pale walikuja watu wachache kwenye darasa, wakaokoka watu 5. Kwa hiyo nikaanza kupata uhakika kwamba Kuna neema hiyo ya huduma ya kiinjilisti na huduma ya walimu niliiona kwa mtu mmoja mmoja na baadaye kwa makundi ya watu katika sehemu mbalimbali ambazo Mungu alianza kufungua milango.
Amina.
Na baadaye
Na mm,
ndio Mungu akaniita kwenda chuo cha Biblia,
mm,
na kule chuo cha Biblia Mungu akasema na mimi kwamba ninge kuja kufungua kanisa hapa Dar es Salaam, kupanda kanisa jipya. Na Mungu alipoanza kusema na hiyo, nikaanza kumuuliza, je, umeniita kuwa mchungaji?
mm,
Hilo swali hakulijibu.
mm,
Lakini akaanza kufafanua kwamba katika siku zinazokuja ndani yako kuna huduma ya kitume.
mm, mm,
Na nikaendelea kupata ufafanuzi na kufuatilia.
mm.
Kwa hiyo na hilo likatokea mwaka 96 tukaja tukapanda kanisa letu la kwanza hapa Dar es Salaam pale Mnazi Mmoja, na baadaye kwenye chuo cha mambo ya ustawi wa jamii tulifungua pale huduma na tukapata eneo la kujenga kanisa pale karibu na makao makuu ya Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi ndio huo mchakato.
Amina. Tunashukuru sana kwa mchakato uliotuonyesha kwamba hata kwa Timotheo aliambiwa mtu yeyote asiudharau ujana wako, na tumeona kwa kutokea ujanani Mungu amekutumia vizuri na uliupokea huu wito kutokea ujanani.
Yeah.
Na tulikuwa tunatamani kujua ulikuwa kuna mgogoro wowote ulipopokea, maana ulikuwa umeshasomea ualimu na kuwa mchungaji baadaye, pale uliupokea kiurahisi au kama wengine ulikuwa kuna mchakato ukakaa katika maombi polepole hadi polepole ukapata kupokea wito, au kwako ilikuwa rahisi moja kwa moja ulifurahia ukaenda?
Ilikuwa rahisi.
Mm,
Nilifanya kazi ya ualimu Kibasila Sekondari, na sehemu part time nilikuwa nafanya huduma kwenye kanisa nililokuwepo la kanisa la KLPT, kanisa la Pentecost Tanzania, na nikawa natumika, lakini baadaye moyoni nikaanza kama vile kutosheka, ni kama vile kuna kitu kina miss.
mm, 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 mm,
Ndio 93 nikaacha kazi ya ualimu, nilikuwa mwalimu wa Kiingereza na literature, fasihi ya Kiingereza.
mm, mm,
Mungu akaniongoza kwenda sehemu ya maandalizi, kwa sababu kuna wengine anapata wito lakini anakosa kujua mwelekeo wa kuandaliwa kwake, namna gani ataandaliwa.
mm,
Kwa Mungu akanifungulia mlango wa kuandaliwa, nikaenda Zambia.
mm,
Na katika hayo maandalizi tulikuwa na mke wangu, kwa sababu wakati namuoa mke wangu Roho Mtakatifu pia aliniambia kutakuweko na muunganiko wa kihuduma, wewe na mke wako.
mm.
Kwa Kiingereza maneno kwamba there will be an intersection in your ministry between you and your wife.
Yes.
Kwa hiyo na hilo limetokea. Mke wangu pia ni mtumishi, hata kwenye hili kanisa tunalochunga hapa amekuwa ni kiungo muhimu sana.
Mm. Amen.
Mimi nimeandika vitabu karibu 43, yeye pia ameandika zaidi ya vitabu 12.
Mm, mm,
Kwa hiyo tunatumika pamoja, na ilibidi kuanza kufuatilia ule mwelekeo ambao Mungu alikuwa ananiongoza. Kwanza kuacha kazi kwenda chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia nilikuwepo miaka 2 kule Ndola, Zambia, kinaitwa Kaniki Bible College, kama sehemu ya maandalizi.
mm,
Na baada ya kutoka kule 95 nilienda pia kwa chini ya mtumishi wa Mungu Dr. na Askofu Mkuu Bernard Nwaka. Nikatumika naye kwa miezi kadhaa. Kipindi hicho kanisa lake lilikuwa na washirika takriban 2600 na makanisa zaidi ya 100 ya nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu pia ambavyo nilijifunza nikiwa chini yake, na baadaye 96 ndio tukaruhusiwa kuja kuanza na kupanda kanisa hapa Dar es Salaam. Tulipanda kanisa la kwanza tarehe 29 Septemba mwaka 96.
mm. Oh, hongera sana, na nimepata kuona vitu muhimu kwamba Mungu alivyokuita alikuandaa, kulikuwa kuna mchakato, na kutoka kwenye Biblia ni sehemu mbalimbali, sehemu nyingi tunaona picha ya jangwa kwamba ni sehemu ambayo Mungu aliwatenga watu kuwaandaa kwa ajili ya kile kitu kikubwa ambacho kinaenda kuwapatia.
Yeah. Yeah.
Na pia nimeona umuhimu wa watu sahihi kuanzia mkeo, na pia tungependa kujua Zaidi ya mke, watu wengine uliwapataje? Watu sahihi, ule mchakato mpaka ukapata watu sahihi, eneo sahihi na maono yako kupata kuendelea.
Nakumbuka hiyo mwaka 95, 96, siku moja wakati naomba Mungu akaniunganisha kwa hiyo Askofu Dr. Bernard Nwaka, na Mungu alimtumia kupitia yeye tukapata wafadhili ambao walitulipia gharama za kuwa chuo, mimi, mke wangu na watoto. Miaka miwili tuliokaa kule tulikuwa tunapata posho kila mwezi. Na kupitia huduma yake pia, yeye ni mhubiri wa kimataifa. Kuna wakati nilipoanza kuchunga hapa akaniambia twende wote Lubumbashi, Kongo. Kuna kanisa moja linaitwa kwa Kifaransa Viens Voir, Come and See. Ni kanisa kubwa la maelfu. Kwa akasema nikahubiri, na yeye akachelewa kidogo kuja, ikabidi mimi na askofu wangu tuliotoka Tanzania ndio tuanze. Kwa mimi nikaanza kuhubiri na askofu wangu naye akaanza kuhubiri, ndio baadaye Dr. Bernard Nwaka akawa amekuja. Na alipokuja yeye ile madhabahu, maana mimi nilikuwa sijawahi kuhubiri kanisa kubwa la namna hiyo la maelfu ya watu. Yeye alipokuja unamuona kama hizi madhabahu amezizoea, kwa sababu tunatofautiana viwango. Wote tunaweza kuwa ni watumishi, lakini viwango vya kuandaliwa na ile exposure vinakuwa tofauti. Kwa hiyo nikajifunza kitu katika kwenda kule kuhubiri kwenye hilo kanisa la maelfu. Nilipata vipindi kadhaa na mwingine tuliokuwa naye nilipata vipindi kadhaa.
Hongera sana. Na katika kuangalia ni watu wachache sana ambao wanapenda kukaa chini ya kujifunza.
Ndio.
Maana kaa chini watu wanaona kama nashindwa kuelezea, lakini anaona kama sio kitu kizuri. Na wengine wanataka wakitoka akipata maono akurupuke tu akafanye kile kitu Bwana alichomuitia.
Ndio.
Lakini kumbe maono yanaandaliwa. Na nimeona sehemu nyingi umesema maono.
Ndio.
Kumbe lazima Mungu ambaye ametoa, kama ulivyosema, maono sio ya mtu ameamka tu akajiamlia, ni Mungu mwenyewe ameamua kuja akasema.
Ndio.
Na wewe kwa mchakato huu vitu gani ambavyo ulijifunza vizuri na ukasema ulivyokaa chini ukavipata? Maana kukaa katika mwili wa Kristo tupo kukufaidiana kwamba mimi nikikaa na wewe nitajifunza vitu fulani. Ulivyokaa chini ya watu kuna vitu vingi ulivipata. Yeye yawezekana hata katika uandishi wako ukaona kuna vitu vya tofauti, walivyosimama madhabahuni kuhubiri ukaona kitu cha tofauti ambacho ukakipokea na wewe ukaona mpaka leo unatembea nacho.
Ya, vipo vitu kadhaa ambavyo mfano kwa askofu wangu nilipata funzo moja kuhusu the power of endorsement. Yaani kuthibitishwa au kuidhinishwa. Kama vile Yohana alipoanza huduma na Yesu alipoanza huduma. Yohana akamuendorse Yesu akamwambia, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya dunia. Anamuintroduce. Kwa hiyo huduma pia inahitaji kuwa introduced na wale waliokutangulia. Jinsi wanavyokutambulisha na jinsi ambavyo wanavyokuidhinisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Inatoa picha kwamba hujajiita wewe mwenyewe. Kuna watu wanathibitisha kwamba fulani ameitwa. Na nakumbuka Mungu alikuwa ameshasema na mimi kwamba nitakuwa na huduma ya kitume. Lakini askofu wangu ndiye aliyekuja kutoa go ahead kwamba katika watu watakaosimikwa kwenye utume, huduma ya kitume, Prosper Ntepa naye awemo. Kwa hiyo mimi sikuanza kujiita kwamba ni apostle kwa sababu tu nilikuwa nimeitwa. Lakini askofu wangu pia aliweka muhuri kwamba huyu tunathibitisha. Akaja mtumishi toka Marekani anaitwa Greg House, katika wale waliosimikwa hapa Tanzania, na mimi pia nikawekwa.